Habari za wakati huu, taifa la Mungu. Ni kushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kwa kulike, kushare na kukomenti taarifa hii ambayo unaisikia ama unaifuatilia kwa muda huu. Na naendelea kukuletea mwendelezo wa yale yaliyojiri katika mkutano uliofanyika Pennsylvania, ambapo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alipigwa risasi. Na hivyo kuna yale ambayo yanaendelea kujitokeza siku hadi siku, basi naona ni vema tukaendelea kushirikishana. Naitwa Uncle Tom Mpanji, saluti sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami. Na itakumbukwa kwamba mara baada ya tukio hilo rais wa Marekani Biden amesisitiza kwamba sisi sio maadui alipokuwa akihutubia taifa katika hotuba fupi ya ofisi ya Oval baada ya jaribio la kumuua Trump. Na Trump alizungumza maneno yake haya kwamba unganisha Amerika. Ni Trump mwenye umri wa miaka 78 aliandika kwenye Truth Social yake. Wamarekani wenzangu, nataka kuzungumza nanyi usiku wa leo kuhusu haja ya sisi kupunguza joto katika siasa zetu na kukumbuka kwamba ingawa tunaweza kutofautiana, sisi si maadui. Rais huyo mwenye umri wa miaka 81 alisema, ni majirani, sisi ni marafiki, wafanyakazi wenzetu, raia, na muhimu zaidi sisi ni Wamarekani wenzetu. Lazima tusimame pamoja. Ni kauli ya Rais Joe Biden. Biden alisema kwamba anashukuru kwamba Trump, mteule wa urais wa chama cha Republican mwenye kiburi, alinusurika na jeraha la sikioni, na akamsifu mshiriki wa mkutano wa hadhara Corey Comparetto mwenye umri wa miaka 50 ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi kama shujaa. Rais Biden alitumia hotuba yake ya takribani dakika 7 kuwataka watazamaji kurudi nyuma na kutathmini tulipo na jinsi tunavyosonga mbele kutoka hapa. Trump alishiriki ujumbe huu wa maneno mawili muda mfupi baada ya matamshi ya Biden kuhusu jaribio la mauaji ya rais wa zamani Donald Trump. Alishiriki wito mfupi wa umoja kwenye mtandao wake wa kijamii Jumapili, muda mfupi tu baada ya Rais Biden kulihutubia taifa kuhusu jaribio la mauaji dhidi ya mpinzani wake wa chama cha Republican. Unganisha Amerika, Trump mwenye umri wa miaka 78 aliandika kwenye Truth Social. Ujumbe wa mgombea urais wa chama cha Republican wa mwaka 2024 uliunga mkono matamshi ya Biden kutoka ikulu ya White House. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ninakushukuru sana kwa kuambatana nami. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saruti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini pia kulike na kushare taarifa hii katika mitandao ama magrupu mengine ya kijamii. Vile vile saluti vile sana kwa